صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Lakini kupitia istiqra, Imamu Shafi'i anatuambia kwamba ukubwa wa ujauzito ni miaka 2. Inawezekana mwanamke akawa na ujauzito miaka 2 akajifungua na mtoto akani wako kutoka mkataa. Tupo hapo. Shafi'i una aya ya Qur'an na hadithi? La, hana hadithi wala aya ya Qur'an. Ana kitu kinaitwa istiqra. Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia ukubwa wa mimba ni miaka 4. Kwa nini Aisha anatuambia amemshuhudia mtu kachukua mimba miaka 4 ndio kajifungua? Umemsikia mumeo? Anatuambia la, sijamsikia mume wangu. Istiqra. Jamani, mupo ana sheria? Mbona hamtaki kusema mupo? Hiyo ndiyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alipotwambia kwamba research ni nini? Tariqatun yasilu biha insanun ila haqiqatin ma, ni njia ambayo inamfikisha mwanadamu kupata uhakika au thibitisho wa jambo fulani. Albahthu, hii ilikuwa tu katika nini? Neno manhaj. Tupo jamani, eh? Sasa hivi nitafuta neno bahth. Nini albahth? Albahthu lughatan alitharatu, at-talabu, as-su'alu, alistikhbaru, at-taftishu, alistiqsa'u. Hizi zote ni maana za nini bahth. Nini bahthi lughatan? Al-ithara, at-talabu, as-su'alu, al-istikhbaru, at-taftishu, al-istiqsa'u. Istiqsa'u ni sensa. Tupapo ni hesabu maalum ambao Waarabu wanatuambia istiqsa, si nasema kwamba ni sensa. Ufadhilisho wa jambo, kutaka jambo, kuuliza jambo, kutafuta habari ya jambo, kufanya upelelezi wa jambo au kuleta hesabu ya jambo, unasema sensa ya jambo. Hiyo ni bahthi nini lughatan. Qala Allahu ta'ala, faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Neno bahth Mwenyezi Mungu kalitaja. Unachokiona kipo katika ardhi kimepatikana katika Qur'an. Hata uchawi umepatikana katika Qur'an. Ima njia ya kheri au shari, zote zimo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba sikuacha chochote katika nini kitabu chenu, isipokuwa ima itakuwa ni mukassir wa kutokulifahamu hilo jambo. Kwa vile hujalifahamu utaanza kusema shirki, utaanza kusema bid'a, utaanza kusema la. Kaa kimya, kwa sababu Ibn Raslan anatuambia kwamba waalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Min husni almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ikiwa jambo hulijui, kaa kimya, halikuhusu. Watafute watu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lakini ukiropokwa huenda ulimi wako ukakuingiza motoni, hali ya kuwa ulikuwa una wingi wa ibada miskini. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kwa hiyo shahidi wa neno bahth kilugha, Mwenyezi Mungu atuambia kwa faba'atha Allahu ghuraban, alimtuma kunguru, alimpeleka kunguru. Yabhathu, anafanya research, anatafuta kitu gani? Fil ardhi, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ili apate kumuonyesha vipi atauhifadhi mwili wa nani? Wa ndugu yake. Neno bahthi tumeshapatia ushahidi wake katika Qur'ani lughatan. Hiyo ni Suratu Maida 31. Albahthu istilahan ithbatu nisba alijabia, kuthibitisha uhusiano fulani wa kindio. Alijabia ni ndio, au salbia, au uhusiano wa sio. Maana yake kuna ndio na sio. Unataka kuthibitisha jambo, unataka kukanusha jambo, ulifanyie research. Baina shay'ain, kati ya vitu viwili, bitariqi listidlal, kwa njia ya kutafuta dalili.
Ukitaka kujua dalili na istidlal na mustadil, nenda katika fani ya usul fiqh, nenda katika fani ya aljidal au fanul munadhara, fanul mujadala, utakutia vipi uweze kuwa ni mustadili. Albahthu istilahan ithbatu nisbati alijabiyya, kuthibitisha uhusiano au nisba, manake ni kitu fulani cha makubalio au salbia au cha makatao, manake kukataa, baina shay'aini, kati ya njia mbili, bi tariqi istidlal, kwa njia ya kutoa dalili au kutafuta dalili. Akatwambia maana ya pili ya bahthi istilahan, badlul juhdi, kwanza ni kutumia juhudi kubwa, fi mawdhu'in ma, katika maudhui fulani. Albahthu istilahan badlul juhdi fi mawdhu'in ma, ni kutumia jihadi kubwa katika maudhui ya jambo fulani. Pia wa jam'u alwasaili allati tattasilu bi, na kukushanya vielelezo ambavyo vitakufikisha katika bahthi yako. Kwa hiyo kama unatafuta kwenda safari, utafute nauli, utafute chakula chako njiani, kama wa ndege pasipoti yako, uwe na visa, alafu ndo ndipo utafute usafiri wa kufisha airport, alafu usafiri. Hiyo ndiyo inaitwa nini? Bahthi. Na ndio maana mwenda mjini kwanza ujipapasa mifukoni, nauli ninayo, pamoja na kwamba magari yanapatikana mengi, baada ya nauli ndipo atafute gari. Hiyo ndiyo bahthi. Kwa hiyo akatwambia ni kutumia jihadi kubwa katika maudhui fulani pamoja na kukushanya vielelezo vitakazokufikisha kule. Kwa hiyo ili wewe mwanabahthi upate marja ya hakika, vitabu 1, 2, 3 mpaka 7, alafu ndio ndipo unaniangushia kitu mashallah wa tayib. Hakweli mwaka huu. Ama albahthu istilahan, maana ya tatu ya bahth, talabu alhaqiqati wa taqsiha, ni kutafuta uhakika na kuweza kuudhibiti ule uhakika wake. Wa idhaatuha baina nnas, kisha kuchawanya kati ya watu. Fulani kaandika kitabu, utafute uhakika wake kisha uchawanye katika watu. Akamaliza kusema albahthu alilmiyu istilahan, bahthi hasa ile ya kiilmu walivyokubaliana wana bahthi, amalun munadhamun yahdifu ila halli mushkilatin urfiyatin biistiqra'i jami'i mukawanatiha allati yadhunnu annaha au yudhannu annaha asasul ishkal. Hiyo ndipo, hapo ndipo ninapopatafuta bahthun ilmi, amalun munadhamun, ni kupatikana kazi iliyotungwa vizuri, imepangwa vizuri. Yahdifu ila halli mushkilatin, inalenga katika kupambanua, manake kutatua matatizo, tatua mushkila urfia wa kiurfu, bistiqrai, kwa kutumia vielelezo vya kufuata mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nenda kitabu hichi, angalia na kwambia ma huwa tajwid, at-tajwid lughatan kadha kadha. Nenda kitabu kingine, ma huwa tajwid, at-tajwid kadha. Nenda kitabu kingine, ma huwa tajwid, mpaka unamaliza vitabu 7. Unakuja jingine, kam hurufu lidgham, 6. Nenda kitabu kingine 5, nenda kitabu kingine 4, mpaka unafanya unamaliza vyote. Kwa hiyo ina maana atuambia kwamba ni kutafuta kazi uliyoweka pamoja ukaipanga inayolenga kuondosha matatizo ya kiurfia kwa kutumia njia ya istiqra. Maana yake istiqra ni kufuatia kitu moja baada nyingine. Biistiqra'i jami'i mukawanatiha allati yudhannu, ambao hudhaniwa annaha asasul ishkal, kwamba ndiyo msingi wa hayo matatizo au mashakili. La ilaha illa Allah. Na sasa siku moja tu tatizo haina basi wala tuendelee, tusikilize tu. Ahdafu albahth, malengo ya bahthi. Wewe unafanya research kwa malengo gani? Tahsinu qudrati linsani, ni kutengeneza kiwango cha mwanadamu ala isdari alahkami wataqdirat, katika kutoa hukumu na kuleta makadirio. Hilo ni lengo la kwanza. La pili, tatwiru imkanati linsan wa qiraatihi almadiya. Kwanza kumfanya nini? Maana yake kumzunguka mwanadamu ule uwezo wake na Katika kusoma ile mada yake ilivyo. Manake huyu ni msomi kafahamu nini, inakuletea research kazi hiyo. Na ya tatu, taqlilun wa takhfifu aljuhdi lazim, kufanya wepesi ufupisho au kufanya udogo wa juhudi ambayo yenye kulazimu lilbinai fi shatta majalati alhaya, katika kujenga manake nyanja za uhai mbalimbali, fi binai au fi binai fi shatta majalati alhaya, katika kujenga nyanja mbalimbali za uhai wa mwanadamu. Ya nne anatuambia tahsinul alaqati baina al-afradi wal umam, kutengeneza uhusiano kati ya mtu mmoja mmoja na nini na makundi au nasema na umma. Hilo ndio lengo la kuleta nini research. Tafuta research. Kwa nini watu pale fulani wanapenda sana kusoma maulidi? Nenda ndani, wapekue pekue. Sasa unapokwenda kufanya research, maana yake kutafuta kitu hichi, kwa nini wako wanapenda sana, basi usijenda na ukali. Hapo tumia historia ya Nabii Allah Musa alipotumwa na Mwenyezi Mungu kwa Firaun. Firaun pamoja na ukafiri wake, Nabii Allah Musa anaambiwa ukifika faqula qawlan layyinan la'allahu yatadha. Ina maana kama kutumia maneno nini yaliokuwa mepesi na hivi na hivi, alafu ujifanye rafiki. Unajua unapotafuta jambo, kama itakuwa jambo lile hulipendi, kwanza lipende mwanzo, alafu fanya nini, utaingia. Lakini ukifika tu anye hivi na hivi, upati. Lakini kama toa kigumu inakuwa